Leo tumeiona Dar es Salaam Young African ikiwa imesafiri kutoka Tanzania kuelekea Tunisia kwenye mchezo wake wa kwanza wa kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika. Kila ukiangalia Yanga hii ambayo imesafiri bila ya baadhi ya nyota wao muhimu ambao ni tegemezi katika timu yao, Feisal Salum, lakini bila kumsahau Bernard Morrison Super Ben hakusafiri na timu hiyo. Lakini pia mchezaji ambaye alisajiliwa kwa gharama nyingi sana, Bigirimana hakusafiri na timu hiyo. Kwanza tuanzie hapa kwa Feisal Salum. Mchezaji ambaye alipambana sana kwenye mechi za mwanzoni, kukosekana kwake kwenye michuano hii ya kimataifa ambayo Yanga anakwenda kwa mara nyingine tena, kipi unakiona?
Kwanza Beni ni mzuri. Beni ni mzoefu katika mashindano haya. Hata ukiangalia mwaka jana tulivyokuwa naye sisi alitufungia magoli ambayo muhimu sana ambayo kila mmoja kaiona. Unajua siku zote mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpeni. Kwa hiyo Morrison ni mtu ambaye ni mzuri. Kama Yanga hawajashindwa kwenda naye, kuna kitu fulani wakikosa kwenye mashindano haya. Sababu yule pale ni mzoefu, anaelewa nini cha kufanya uwanjani. Hata ukiangalia kuna kipindi Simba wanakuwa wanazidiwa kwenye hatua fulani, akiingia yeye tunapata matokeo. Mara sare tulimbana na pointi moja, mara tumeshinda pointi tatu, lakini kutokana na uzoefu wake yeye. Kwa hiyo sijajua kocha wa Yanga, sijajua benchi la ufundi wa Yanga kwa nini Beni hajaenda. Ukiangalia Feisal inajulikana shida yake na Young Africans mpaka leo. Wana matatizo yao ambayo haijakaa sawa mpaka leo, haijakaa sawa. Lakini Feisal naye alikuwa ni mtu muhimu. Sasa Feisal ukiangalia kwenye Yanga matokeo mengi ya Yanga anayopata Feisal ana mchango wake mkubwa sana. Tena tena sana tumeona. Unajua siku zote lazima kwenye ukweli mtu useme. Kwa hiyo pale angekuwa Feisal, angekuwa na Beni pale, mambo angekuwa mazuri zaidi. Lakini mimi nasema hivi, wakae waangalie kwa nini Beni umemwacha. Kama hana tatizo lazima wafanye mkakati aende haraka sana. Kama kweli Yanga wanahitaji kupata pointi tatu na kuvuka katika hatua hii kwenda hatua nyingine, lazima wawe serious. Kama hawako serious wala wakashika katika raundi hii shughuli kaisha.
Kukosekana kwa Feisal Salum kwenye michuano ya kimataifa katika klabu ya Yanga kunaweza kuwa na tatizo
Sana kubwa. Feisal ana mchango mkubwa sana. Tumeona mchango wa Feisal hata kwenye ligi yetu ya nyumbani. Tumeona katika ubora wake ulivyo, tumeona na uwezo wake mkubwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye Feisal angecheza pale na katika mashindano yake pale mbele kuna kitu fulani kingeongezeka zaidi. Hata Yanga game zake za nyumbani za ligi za mwisho mwishoni hapa anashinda kwa tabu sana, tunaona anapata matokeo kwa mbinde sana kutokana na ni mtu ambaye haonekani pale katikati. Kimi nasema sijajua Yanga wakae chini waelewane, wajue nini cha kufanya. Feisal kama vipi waanze naye aende pambana mbele safari.
Unaamini ya kwamba ishu ya Feisal kwamba ni ishu ambayo ni kubwa sana, ngumu sana kutatulika, mpaka ikamfanya yeye akosekana kwenye kikosi cha Yanga hichi katika michuano ya kimataifa?
Unajua katika maisha iko hivi kitu kimoja, unajua hata wewe hata mimi hata nani. Mwanamke anapokuambia bana mimi sitaki kuwa na wewe, usiforce. Ukiforce anakuja anaanza kutokea mengine zaidi. Atakuzaisha mbele za watu, atakuwa nini, lakini maana dogo kama mimi nataka nitoke Yanga. Walitoka tukaa chini na kuelewana kwa nini dogo atakutoka Yanga angae maisha yake mengine. Sababu kuna kauli moja akasema ni bora nisicheze mpira, yani nisicheze mpira kuliko kwenda kucheza Yanga. Ni kauli mbaya sana. Sasa kama vile mtu unavyoambiwa bwana mimi na wewe basi tu piga moyo konde, maisha nafanya nini mengine yanaendelea. Maisha bwana ni haya haya tu. Kwa hiyo ina maana lazima watu nao pia waelewe hicho kitu. Kama muona Feisal kakaamua kuachana na nyie, mnamalizana naye vizuri vizuri tu bwana, bwana tuenda kila laheri unataka kwenda. Lakini kwa mkiwa kuna mbishano, mwelewani, vurumai, mpaka unaona bado kuna mgomo bado unaendelea, haueleweki.
Kwa hii huo ni tatizo. Kila ukiangalia Yanga inaenda na bila wale wachezaji ambao walipambana kwenye kuivusa Yanga hapa, Bernard Morrison Super Ben pamoja na Fitoto Feisal Salum. Huoni
Tatizo nilipo. Ndio maana
unataka kusema ya kwamba Yanga itapata ugumu ama Yanga itashindwa kufuzu?
ugumu Yanga kwanza itapata ugumu. Na
Lakini sio wanakuambia wana kikosi kipana, wana wachezaji wenye viwango, hawategemei mchezaji mmoja mmoja.
Ni kweli tumeona, nimeona wakina Ziki na nani tumeona, lakini unajua kila mmoja ana quality yake na kila mmoja ana ubora wake na kila mmoja ana uzoefu wake. Uzoefu wa Feisal unajulikana, quality ya Feisal inajulikana. Uzoefu wa Beno inajulikana, quality yake inajulikana kimataifa. Kwa hiyo nasema hivi, lazima wao waliangalia hilo. Kama wao wako serious kweli, wanahitaji kupita pale kwenda hatua nyingine, lazima wabadilike. Unajua ligi Za nje za wenzetu sio tofauti na sisi kuweza kukutana na Mtibwa, kukutana na nani na Mungu na nani na nani, hakuna. Kule unaweza kukutana na watu ambao wao wana uzoefu, watu wako physical, watu wako serious na watu wana mipango mingi. Kwa hiyo ukienda kizembezembe unaweza kushangaa kila game ukiingia unapigwa tu.
Kwa unataka kusema kwamba Yanga kila game ambayo itakuja mbele yake kwa sababu ya kuwakosa wachezaji wao muhimu wataenda kupoteza.
Asipokuwa serious anafungwa. Asipokuwa serious anafungwa. Asipokuwa serious anafungwa. Yaani yeye mwenyewe asipokuwa asitegemee hizi timu kama za Kagera au nani nani, hakuna. Yeye mwenyewe ibidi hawe tu atulie, ajue nini ambacho anaenda kwenda kufanya.
Aendelee kufanya.
Pambane zaidi. Hii ligi ya nje ni ngumu. Shirikisho sio jambo bora. Yaani shirikisho Simba analijua. Ndio maana anaambia hivi ujipange vizuri. Unakutana na watu ambao wako quality, watu wako vizuri, watu wamejipanga vizuri. Kwa hiyo ukiingia kizembezembe unapigwa nje ndani, shughuli imekwisha. Kwa hiyo ukijipanga vizuri unaanza kupata point tatu. Kama Yanga kama wanahitaji kweli waache projo projo, wawe serious, na imani wanaweza kuvuka.
Inasema kwamba nyinyi ndio kama Simba alikuwa anamtia kiburi nani Fei.
Hakuna, unajua huu mpira biashara, mpira pesa. Unajua yamesema mengi, mara moja sijui kamchukua mpaka si Dubai, sijui wapi wapi, imesema mengi sana. Kidogo ana target zake, dogo ana mipango yake. Hatujui dogo anakwenda wapi. Dogo mwenyewe ana malengo yake. Kwa hiyo tusema tumwachie mwenyewe, yeye mwenyewe kama ataamua aende wapi ni basi. Kama inaenda Simba, inaenda Azam, inaenda Mtibwa, inaenda Coast sawa. Lakini hiyo ukiniambia kama Simba ndio ilikuwa inampa kiburi, mimi nakataa, hakuna. Yeye dogo mwenyewe ni mtu mzima, anaelewa nini anachokifanya, amekaa chini tafakari, kaona mimi nataka nifanye nini ili niweze kusonga mbele. Kwa hiyo ukweli anaujua yeye mwenyewe na kwenda wapi anajua yeye mwenyewe Feisal.
Lakini mnaitamani huduma ya Feitoto.
Ni mchezaji mzuri, kila mmoja anamtamani. Hata Yanga hii bado wanamtamani. Hata Azam pia bado wanamtamani. Hata Simba bado anamtamani. Ni mtu ambaye yuko vizuri, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa. Ana uwezo kucheza timu yote ambaye akawini na akapambana vizuri na akaonyesha uwezo. Kweli Simba kweli wanamtaka, Azam wanamtaka na anamtaka. Kwa hiyo mtu ambaye atakayewini na Feisal ana uwezo mkubwa sana. Kiwango chake tumekiona. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko vizuri na mtu ambaye yuko bora zaidi.
Kupitia hizi changamoto ambazo zipo kwa upande wake, mnaamini usajili ujao sasa ni kipindi cha wanasimba kutia karata zao, viongozi wa Simba kuweka kuchanga fedha zao kuhakikisha wanapata saini ya nyota huyo
Na imani watu waliona kama vile masela kwa Manzoki na juzi tumemuona. Kwa hiyo na imani hata huyo Feisal watulie. Watulie, watulie. Simba hainaga mbambamba, Simba hainaga kuongea masuala ya ovyo ovyo. Watulie. Mtoto msimu wa ligi unakwisha, watu wamejipanga na msimu unaokuja anavaa jezi nyekundu.
Feitoto?
Nakwambia hivyo.
Kumbe ndio target zenu.
Msimu unaokuja anavaa jezi nyekundu. Huku Feisal, huku Manzoki.
Kumbe si ndio target zenu?
Mimi nakwambia msimu unaokuja sio target zetu, si mpira biashara, si mpira pesa. Kaona kule hakuna maslahi, huku maslahi mazuri. Azama aje avae jezi nyekundu za wekundu wa Msimbazi.
BM3 hali tete.
Sijajua yeye ikoje, sijajua yeye mipango yake ikoje, na yeye mwenyewe ana mambo yake. Kwa hiyo kama yeye ana vitu vyake mimi anavijua, atajua mwenyewe. Kama yeye hali tete, sababu tulimwambia abaki Simba. Timu bora Tanzania ni Simba, timu ambayo una nyota nzuri Simba, akaleta mambo mengi mengi kama yeye aende Young Africans. Lakini BMC ni mchezaji mzuri. Hata akija anacheza timu yote anacheza tu, yeye mwenyewe sijui mipango yake na Yanga ikoje. Lakini nasemaje wana Simba kama arudi pale, arudi tu aje acheze pale, haina shida.
Bwana Roger Simba umetoka kuzungumza naye kwa kitu ambacho tumekiongea hapo. Unaweza ukaacha comment yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.